Tumefikisha mambo ya elimu, mambo ya afya. Jambo la tano ni afya. Niseme nisiseme? Wakati Rais Ruto ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya miaka 4 iliyopita, kuna counties zilikuwa na wale walikuwa wanaitwa community health volunteers, lakini hawakuwa wanapata mapato, walikuwa tu wanajitolea, wanapewa kitu kidogo hapo. Counties zingine hazikuwa na wahudumu wa afya mashinani. Mheshimiwa Rais akaketi na baraza la magavana wakakubaliana ya kwamba lazima tuwe na wahudumu wa afya mashinani, wale watatembea nyumba kwa nyumba kusaidia wananchi ili magonjwa iweze kutambulika mapema kabla haijakuwa kubwa, kabla haijaleta gharama, kabla haijaleta hasara. Tukasema katika Jamhuri ya Kenya lazima kila kijiji, kila sehemu tuwe na mhudumu wa afya na tumtafutie vifaa. Akifika nyumbani anakupatia ushauri wewe na familia yako, anakupatia vile vipimo vya rahisi rahisi ambavyo havihitaji madaktari wakubwa. Anaangalia msukumo wa damu ama blood pressure, anaangalia temperature, anaangalia uzito wako, anaangalia urefu wako, anaangalia kuangalia kiafya, na kama kuna dalili ya ugonjwa wowote anakutuma kwa daktari mapema, ndio ugonjwa usikuharibu na ugonjwa usikuletea hasara. Leo wakati tunaongea, tuko na wahudumu wa afya katika kila pembe ya taifa la Kenya, 107,000, 107,000 community health promoters in every part of the Republic of Kenya, every county, every sub-county, every ward, every village kuna wahudumu wa afya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tukakubaliana national government itoe 2,500, county government itoe 2,500, tuwatafutie sabuni kidogo, ndio hii kazi kubwa wanafanya, at least wawe wanasaidika kidogo. Vile vile national government ikawatafutia vifaa vya kufanya vipimo vya matibabu. Na vile tunaendelea, wiki ambayo imepita ambayo tumekuwa na kongamano la afya, rais ametangaza mambo mawili katika hiyo sekta ya wahudumu wa afya. Ya kwanza, tumeanza sasa katika mwezi huu na mwezi ujao, tunaanza kuwatafutia ile medical kit, ile vifaa vyao, we are going to replace with new ones, ndio wawe na vifaa ambavyo tunaweza tegemea. Na amesema ataleta mpaka simu mpya, na sio simu ya kabambe, itakuwa simu ya smartphone ambayo itasaidia daktari wa mashinani katika kazi yake. Na hiyo kazi already tumeshaanza. Every community health promoter in the Republic of Kenya, in the next 2 months, we are going to organize and replace your medical kits, your phones, so that you can support the good work that you're doing. You can continue with the good work you're doing to protect the health of the people of Kenya, to save our families from disease, and by making sure every homestead has medical advice brought to their doorstep. They don't have to wait to go to the hospital. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Ni fire si fire? Si ni fire sana? Si ni fire sana? Kwa hivyo mambo ya CHPs vile vile, Rais amesema at the end of the year, hii mwaka atafikiria aone Hiyo ka allowance vile namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii namna. Ni fire si fire. Ni two term si two term. Ni two term si two term. Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Wangapi wanasema Ruto aendelee, Ruto aendelee, Ruto aendelee, Ruto aendelee? Kama mnasema Ruto aendelee, hiyo ni two term, si ndio? Ni two term. Mko kwa two term ama mko kwa ile ingine? Mko kwa hii ya ukweli? Maya ngai. Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Salala. Endelee lisiendelee? Ile NHIF ya zamani ilikuwa inasaidia Wakenya milioni 8 kati ya Wakenya milioni 55. Tukasema tutabadilisha hiyo mfumo, na hiyo mfumo sasa ni kuhakikisha hatutafanya vile NHIF ilikuwa inafanya, ati ili ujiunge na NHIF huwe na kadi ya matibabu, ati lazima uwe na mshahara ama uwe na biashara ambayo ina mapato ya kutegemewa. Tumesema kila mtu anaweza kuwa mgonjwa, awe na kazi ama hana kazi, awe na biashara ama hana biashara. Ugonjwa hautofautishi. Na ndio unaona tumesongesha na tunaendelea na kusajili watu katika mfumo wa SHA, Taifa Care, wapate bima ya afya. Na leo tumefika milioni 32.3 ya wananchi wa Kenya ambao wamejiandikisha, wako na kadi ya matibabu, walio na pesa, wasio na pesa, walio na kazi, wasio na kazi, wote ni Wakenya na wanahitaji haki yao ya matibabu. Na tukiendelea, tunataka ifikapo mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikisha Wakenya milioni 40, na mwaka ujao tufikishe Wakenya milioni 55 ambao wako na bima ya afya. Sijui kama tunaelewana jameni. SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi? Na mimi nawashukuru hawa CHPs ndio wametusaidia kusajili watu katika SHA. Mmesaidia sana. Congratulations. Congratulations. Na tumesema CHP hoye. CHP hoye. CHP fire. Kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia katika mambo ya kuandikisha na kusajilisha Wakenya. Serikali imeamua pia tuwalipie SHA cover, Taifa Care cover. Hauwezi kuwa wewe ndiye unatetea familia zetu mambo ya ugonjwa, na wewe ukiwa mgonjwa hauna namna ya kutibiwa, ati ni lazima utoe pesa kwa mfuko. Kwa hivyo CHPs wote Rais ameamrisha kutoka Monday wawe na cover ya mambo ya afya. Hao watu watajua hawajui jameni. Wale wanashindana na sisi watajua hawajui. Hey, na unasikia wengine wanasema sijui wataondoa SHA. Ukiondoa SHA ni hawa community health promoters unafuta kazi kama hujui vile unafanya. Nyinyi mtakubali mfutwe kazi? Mtakubali watu wa one term wawafute kazi? Ukisema utaondoa SHA, hiyo ni kutoa mambo ya CHPs. Kwa sababu ile NHIF haikuwa na uwezo wa kufadhili mambo ya CHPs. So, sio ni mambo ngapi? 5. Ukisahau mambo mingi unataja 2 3. Unataja fertilizer, unataja bei ya kahawa, bei ya maziwa, mbegu ya ng'ombe, unataja mambo ya walimu 100,000, hata ukisahau kila kitu. Si namna hiyo? Unataja mambo ya laboratory 1600, unataja vile wanafunzi wameongezeka katika TTI 297,000 to 718,000, unataja mambo ya university funding, Unataja mambo ya community health promoters, unataja mambo mengi ambayo nimetaja. Niendelee nisiendelee? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Ni fireman si fireman? Wacha nione salamu ya hey, hey. Leo ndio ile siku jameni. Kumbe leo ndio ile siku. Leo ndio ile siku. Jambo la sita nikiharakisha ni mambo ya kuchunga barabara zetu na miundo msingi ambayo kwa kizungu tunaita infrastructure, na vile vifaa vinasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi. Mwaka wa 2022 wakati tumeingia ofisini, tulikuta ya kwamba barabara zote Kenya zilikuwa zimekwama, na zilikwama 2019, 2018, 2020. Vile uchumi uliharibika, mambo ya corona ikakuja, Kenya karibu ifilisike. Sasa tukakuta madeni, contractors wamewacha barabara 2018, 2019, 2020 wameenda. Tumeng'ang'ana, tumetafuta pesa ya kulipa makontrakta ambao walikuwa wanadai serikali. And I can proudly announce that the government of Kenya has paid all pending bills for road contractors across Kenya. A total of 177 billion shillings has been paid, and all the contractors now are back. Na wale hawajafika wako njiani, kwa sababu hatuna deni hata ya shilingi moja na contractor yoyote wa barabara. Kwa sababu barabara italeta uchukuzi, watu wataleta vifaa vyao sokoni. Ukiangalia kwa kijiji chako ama kijiji ambayo ni next village, kuna mambo ya barabara ambayo imeanza ambayo haikuwapo. Ni kwa sababu serikali ya William Ruto imelipa contractors wote madeni, na sasa zile barabara zilikuwa zimekwama tunaanza kuzitandaza na lami. Kenya ikuwe nchi imeendelea kama Singapore, kama Korea, kama China, kama Malaysia. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vile vile wakati tumechukua usukani wa serikali, tumekuta ya kwamba wale ambao ni wanabiashara wadogo wa chini huku mashinani, mama mboga, wachuuzi, wanaume na wamama wachuuzi, mahali wanafanya biashara zao ni mahali duni, ni mahali kwa vumbi, ni mahali kwa mvua, ni mahali kwa jua, ni mahali kwa aibu, ni mahali kwa hatari, kwa sababu ni barabarani mahali magari inapita, na saa ingine tunakuwa na ajali za barabara zinaumiza watu, zinaua watu, kwa sababu mahali wanafanyia kazi ni mahali hatari, ni mahali kukinyesha mvua inaharibu mazingira, matope inakuja, jua inawachoma, vumbi ndio hiyo. Unauza nyanya imepigwa na vumbi, mwenye ananunua wengine anaogopa kukuja hapo, mwingine anaogopa maradhi kwa sababu hiyo nyanya imepigwa na vumbi, iko na matope, iko na germs. Tukasema tutoe mama mboga, tutoe wanabiashara wadogo wadogo kwa aibu ya kufanyia biashara zao katika mahali ambapo hakuna heshima, tuwajengee masoko. Sasa katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko zaidi ya 600 ambayo yanaendelea. Meru County masoko inaendelea, Tharaka Nithi inaendelea, Isiolo inaendelea, Embu inaendelea, Kirinyaga inaendelea, Kitui inaendelea. Hakuna sehemu ya Kenya imebaki, mpaka Mandera, mpaka Kwale, mpaka Busia, mpaka Turkana. Kazi ambayo inaendelea ya kuleta heshima kwa wanabiashara wadogo wadogo inaendelea Kenya nzima bila ubaguzi, bila kujali Ni nani alipiga kura, ni nani hakupiga kura, kwa sababu kura ni haki ya mwananchi, na akimaliza kazi yake wale wanapita wanakuwa viongozi wa kila mtu, sio viongozi wa wale waliochagua peke yao. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ama nyinyi mnatafuta watu ya ubaguzi? Si wote wanakuwa watoto wako? Ukiwa mbunge, wale walikuchagua, wale hawakuchagua wanakuwa wananchi wako, unawahudumia. Kwa sababu kura ni haki. Kura ni kubembeleza mtu. Akitaka anakupatia, akikataa unamwambia ni sawa, utanipatia siku ingine. Kwani iko shida gani? Hawa watu ya kierere wanafanya siasa na kura ikuwe kama ni lazima. Lazima ubembeleze wananchi bwana. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze. Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani? Waende wasiende? Wapotee wasipotee? Ni bure si bure? Si ni bure sana? Unalazimisha watu wakupigie kura ukiwa nani? Who are you? Si kura ni haki ya mwananchi? Si mwananchi anachagua ule mtu anataka? Hey, it's as simple as that. So sisi tumejipanga vibaya sana. Mimi na William Ruto tumejipanga vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana. Tuko chonjo, tuko rada. Hawa wanaume wametawala na kudanganya wananchi miaka 4 sasa, kwa sababu tulikuwa busy, tulikuwa kazini ya wananchi, tulikuwa kwa kazi ya kilimo, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya elimu, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Tulikuwa tunatafuta pesa ya kulipa contractors, barabara zijengwe. Tulikuwa tunajenga masoko, lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake, wanajifanya ati ni mashujaa na ni mtu ya makaratasi, mtu bure anajifanya hapa ni shujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face, tujue nani kiongozi ni nani mtu bure. Na ile itaokoa mtu ni ile kazi alifanya. Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima, waeleze project ya barabara, ya soko, ya hospitali, ya shule ile walileta. Na kama mtu ana rekodi atembee, aende akiendanga. Aende akiendanga. Ati upigiwe kura kwa sababu ya kuleta mambo ya ujinga na utoto. Ati ile kazi unajivunia, ati wewe unajiita shujaa kwa sababu ulitafutia rais nickname. Ati hiyo ndio kazi ile ya maana. Si namna hiyo? Alafu mwingine ati anajiita shujaa kwa sababu alipatia deputy president nickname. Kwanza kabisa, mambo ya nickname ni mambo ya watoto wadogo, sio mambo ya watu wazima. Ni kweli si kweli? Mambo ya nickname, tulikuwa tunaitana ma nickname tukiwa lower primary school. Hapo ndio watoto, kwa sababu bado hawajakomaa, sio kwa ubaya, ni vile hawajakomaa. Oh, wanaambia huyu unakaa hivi, oh, unakaa kama sijui nini, wewe sijui nini. Lakini ukianza kukomaa, ukianza kwenda secondary school, mambo ya utoto unawacha. Unaanza kuongea kama mtu mzima. Unaanza kuongea kama kijana ama msichana mtu mzima. Ukiwa mzazi kama mimi sasa, mimi siwezi ongea mambo ya ujinga, siwezi ongea mambo ya utoto, mimi siwezi kuingia kwa mambo ya nickname.
Mimi ni kiongozi na mimi ni mtu mzima, mimi ni mzazi, siwezi fanya kazi ya utoto. Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname, akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered. I announce to you today, mene, mene, tekel upharsin. Your days in politics have been counted. You have been weighed and found wanting. You have been weighed and be found wanting. Your days in politics are numbered. Mene, mene, tekel upharsin. Out ninja. Ama namna gani? Si out ni nje. Si out ni nje. Si out ni nje. Aende asiende? Waende asiende? Wangapi wanasema wale hawana rekodi waende, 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 waende? Hey, yeah. Mtu ako na kiburi mingi. Unajua ushujaa wa mwanaume ni ile kazi umefanyia familia yako na ile kazi umefanyia wananchi kama wewe ni kiongozi. Kwani familia inaongozwa na kifua ama na akili? Wale ambao ni wazee, unaongoza familia kwa kifua ama akili? Unajua vile utakaa na bibi yako, unajua vile utakaa na watoto wako, unajua vile utakaa na majirani wako. Hawa watu walipata nafasi, hawakuwalao wasaidiwe na wazee vile mtu anakaanga na viongozi wale wengine. Vile unakaa na baba yako, vile unakaa na mdogo wako. Hawakuingia that school of formation. Walikuwa raw material, unfinished product. Wakaenda mahali kubwa, wakaharibu kazi, wakafukuzwa na Kenya. Mimi hata sikuwa hapo siku ya kufukuzwa. Mimi nilikuwa napigana na magaidi kule Lamu, kule Northeastern, kule sijui wapi, hata hii Meru North, hata kule Kerio Valley. Mimi nilikuwa busy, sikuwa nafanya mambo ya siasa. Lakini lazima ujue vile utakaa na bosi yako rais, vile utakaa na wabunge na governors na wananchi, ndio usiletewe matatizo. Alafu sasa watu wakaenda Kenya mzima wakafukuza. Yaani unafukuzwa mpaka na mjumbe wa kwako nyumbani. Ati mimi saa hii hata nikipata matatizo, ati hao wabunge wako hapa, watu ya nyumbani, ati ndio wako mbele kusema nitolewe. Si nitakuwa mtu kumbavu kabisa? Si nitakuwa bure? Hata ukikosa mbali mpaka mtu ya kwako nyumbani anakufukuza. Unafukuzwa na watoto, watu wadogo. Si ungenyenyekea kama baba, kama kiongozi, uongee nao vijana. Uambie unajua, pole mheshimiwa, si kwa ubaya. You are still the boss. You are still the boss. Hata ukiongea hivi, you are still the boss. Oh, kuja babangu, usiniaibishe kijana yangu, unajua mimi ni babako, usinivue nguo mbele ya watu tafadhali. Naomba. Kiongozi akiongea hivi hakuna mbunge ataenda kumsukuma pale. Lakini kujipiga kifua ati nimewapatia wiki mbili mupige magoti ama mwende. Sema nisiseme? Tujenge soko tusijenge? Tujenge barabara tusijenge? Si hii ni Kinoru Stadium. Ilikuwa imeanza katika utawala uliopita, lakini sasa kuna pahali Kenya kuna stadium 33 ambazo zinajengwa na serikali ya William Ruto sasa hivi. Kiwanja kama hii Wajir, Tharaka Nithi, sijui wapi, Kenya nzima. Na ile kiwanja kubwa iko pale Nairobi inaitwa Talanta Stadium. Kiwanja ambaye haijawahi onekana. Mara ya mwisho Kenya kujenga kiwanja ilikuwa mwaka wa 1987 wakati Mzee Moi alitujengea uwanja wa Kasarani kwa sababu ya All Africa Games in 1987. That is the last time The government of Kenya built an international stadium which meets world standards. 39 years ago is the last time Kenya built an international sports stadium. The next time is this time. William Ruto has built and completed Talanta International Stadium, and all Africa Games inafanyiwa hapa Nairobi mwezi wa Februari next year, na hiyo ikiisha kiwanja itatumiwa na watoto wa Kenya wakuze talanta zao, wakuwe hodari kama vijana wengine. Sio mtoto lazima, sio watoto wote wanabarikiwa na mambo ya kusoma vitabu. Wengine wamebarikiwa na michezo na mbio na mambo ingine. Hiyo Talanta Stadium ni ya kukuza vipawa vya watoto wa Kenya, waende ulimwenguni wakashindane na wenzao, wapate riziki, wajenge familia zao. Na sio talanta peke yake, tunajenga stadium zingine 32 katika kaunti zote za Jamhuri ya Kenya. Tutahakikisha kwamba hata zile kaunti zimebaki zitapata stadium, na ndio tunasema William Ruto ni tu, William Ruto ni tu. Wenye wivu ajinyonge, wenye wivu, wenye wivu. Bas, kwa hivyo mimi nilikuwa nataka niwaambie kwa ujumla mahali tumefikisha mambo ya maendeleo, lakini bado hii nchi yetu ya Kenya iko na uwezo wa kukua na maendeleo sawa na maendeleo ambayo yako katika nchi zilizostawi kama Marekani, Canada, Australia, China na Europa. It is possible. And we have committed to make sure that this country reaches first world economic status in the next 30 years. Kenya must change. It is possible. And that is why we have spent 4 years, 5 years laying the foundation for a future better Kenya. And we will be coming back to the people of Kenya next year to ask for a second term so that we can build on that foundation. And even after those 5 years, we will be entrusting the country, the nation of Kenya to reform-minded, policy-driven, idea-driven leaders so that we sustain the momentum of development for a whole generation so that we can transform Kenya into first world status in a single generation. Mimi nimesema hivi, Kenya iko na uwezo wa kupata maendeleo kama nchi zilizostawi kule Marekani, Europa na China. Lakini itahitaji tuwe na msukumo wa maendeleo ambao utakuwa unaendelea kwa zaidi ya miaka 30, miaka 40. Siku hiyo William Ruto hatakuwa rais, siku hiyo hata fireman atakuwa ameretire, lakini Kenya bado itakuwa hapo. So we have a duty to protect the future of the country and to make sure there is continuity. The biggest threat to developing countries, the biggest threat for Africa is policy disruption, where every new administration reverses the gains that they have found so that they can look important. In the process, they disrupt the infrastructure program, they disrupt the health program, they disrupt the education reform program, and that is what puts Africa backward because of policy disruption. Haijalishi nani rais, haijalishi nani naibu wa rais, haijalishi nani governor, maendeleo ya nchi, maendeleo ya taifa lazima iendelee. Ukikuta barabara imejengwa kiasi hii, ongezea. Ukikuta SHA imeanza, ifanye iwe bora zaidi. Ukikuta mambo ya masomo imefanywa, endelea na hiyo masomo. Sio kusema ati mimi nikiingia siku ya kwanza mimi nitatoa hizi vitu zote za Ruto ndio nionekane hata mimi ni shujaa. Sio vitu za Ruto, ni vitu za Kenya. Kwa sababu Ruto is just president for the time being. Kulikuwa na wengine.
Na kutakuwa na wengine. Wacha kuongea mambo ya kiongozi binafsi, ongea mambo ya taifa la Kenya. Ni kweli si kweli? Mnakubaliana na mimi? Ama niko peke yangu? Mko na mimi? Ama niko peke yangu? Ya ukweli? Wacha nione wale wanakubaliana na mimi jamani. So hapo ndio tumefikisha. And so nilikuwa nataka ndio tuende tukimalizia sasa. CHP moja aseme dakika moja tu, aseme kitu nisikie, labda kuna mambo anataka tufanye, mambo ya afya. CHP 1 CHP apewe mic aseme kitu, anaweza hata kuja hapa. Community health promoter moja akuja hapa karibu na fireman. Ngoja, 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 ngoja wewe. Sema kitu my sister. Sema jina yako. Relax vijana kidogo tu. Sema kitu na useme jina yako na mahali unatoka.
Afya yetu, afya yetu. Majina yangu naitwa Jacqueline Degi Mochongo. Nimetoka kule Mbeere South na huko tumefanyiwa mambo makubwa sana. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Kindiki si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Mheshimiwa wetu tunakupenda. Ni sababu ya mambo ambayo ametufanyia. Ametuahidi mambo ya kits ambayo tutapata mwezi ujayo. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Tumetendewa mambo makubwa. Tumeanza kulipwa tangu aingie kwa serikali. Tuko na kulipwa pesa ambayo tunaifanyia. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Wakati mwingine hatukuwa tunalipwa, lakini mheshimiwa umetuheshimisha.
Ni kweli.
Tumeheshimika mazinani, tumepewa kit, tumepewa mambo ya kupima pressure, kilo, yote tunafanya. Watoto wetu hawagonjeki. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Kindiki si fire.
Fire.
Nione tamu ngapi?
Tam, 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 tam.
Weka bwekse, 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 bwekse.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Fanya fire, fire, fire.
Thank you, thank you very much.
Tunakupenda mheshimiwa.
Asante. Thank you very much. Asante CHPs wetu. We are replacing your kits. The president has also assured you that he is looking at your ile allowance. By the end of the year ataona what is possible, ndio tuiteremshe juu kidogo, ipande kidogo. So na hawa CHPs ni watu ya maana sana. This is the frontline army fighting against sickness, disease and death. Hao ndio Mungu na serikali wanategemea kuwa mstari wa mbele kupambana na maradhi, ugonjwa na kifo ambacho ni cha awali. We don't want the people of Kenya to die before their time. If there is anything we can prevent, ipatikane mapema, tupate dawa, Mungu naye asaidie. Our CHPs, nilisahau kusema, wakati wako na mgonjwa ambaye ako na what we call chronic disease, ule ugonjwa ambao ni wa muda mrefu, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa moyo, wakati huyo mgonjwa ako nyumbani ama ugonjwa wa figo, hao ndio wanatembelea huyo mgonjwa na wanamuuliza, umekunywa dawa? Ulikunywa dawa ya wiki hii? Wanamkumbusha. Hawa CHPs wako na kazi, hawana kazi? Si wako na kazi kubwa sana? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kabla sijaita mwingine aseme kitu, mnajua ya kwamba tuko na category ingine ya wazee wa mitaa. Hawa wazee tangu zamani, tangu jadi, wamejitolea muhanga kusaidia serikali huku mashinani. Wamehangaika siku nyingi, na katika miaka yote ambayo tumekuwa Na wale wazee wa mashinani ambao tulikuwa tunaita area managers, village elders, hakuna serikali hata moja ambayo iliwatafutia pesa hata ya sabuni jameni, hata kama wanafanya kazi ya kuhudumia, hata kama wanafanya kazi ya kujitolea, just like CHPs ni kazi ya kujitolea, lakini jameni, hata pesa ya sabuni, hata ya lunch, na kama village elder ni mama, hata pesa ya kilo 1 ya sukari, hata kama ni mzee hawezi pata hata kakitu. Ndio hata kama ni siku moja kwa wiki ananunua kilo 1 ya nyama, akifika nyumbani anakaa kama mtu ako na maneno mzuri hapo, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, serikali nyingi ambazo zimepita zilikuwa zinaogopa jambo hili kwa sababu gharama iko juu sana, kwa sababu tuko na wazee wengi mashinani. Vile rais ameamua ni kwamba kutoka mwezi huu mzee wa mitaa Kenya nzima atakuwa na kitu ya kununua sabuni jameni. Na mimi nataka niwasihi wazee, hiyo miaka yote mmehudumu bila mtu yoyote hata kuwatambua. Mheshimiwa Rais wetu amehakikisha ya kwamba tumeanza sasa kuangalia masuala yenu. Labda hiyo ambayo tumeanza nayo na ni kidogo kiasi, lakini kama vile CHPs tumefanya, tutaendelea kuona kulingana na vile uchumi huko, tuone vile tukienda mbele. Hiyo maneno pia tuangalie, kwa sababu tunataka tutambue, tuheshimu wazee wetu wa mitaa kwa kazi nzuri ambayo wanafanya mashinani. But we have already started. No other government started anywhere, even with 1,000 shillings. Mimi nataka niambiwe ni serikali gani hata ilitafuta shilingi 1,000 ya kupatia hao wazee. Hakuna, iko. Ni Ruto si Ruto? Ni Ruto si Ruto? Wangapi wanasema Ruto aendelee, Ruto aendelee, Ruto aendelee? Yeah. Yes. So mimi nataka tafadhali tuvumilie. We will see how with time and the economy allowing how we can improve. But at least this government has moved from theory to practice, has moved from talk to action. And from this month, our elders will get a token to appreciate them for their selfless service to our country, to our villages. Hao ndio wanajua maboma yetu, mahali kuna shida, mahali kuna matatizo, jirani wako na matatizo ya shamba hapo kidogo, wanawazungumzia vijana wetu wale wanaingia kwa madawa, wanawasaidia, wanawapatia wasia. These village elders are a strong instrument for national stability, social progress. And I want to ask you, good people, CHPs, village elders, nyinyi sasa, kwa sababu nyinyi ni maajenti wa serikali ya Kenya, nyinyi endeni mukiwa na mamlaka, mukiongea mashinani, munaongea kwa niaba ya serikali ya Kenya, munaongea kwa niaba ya rais wa nchi, munaongea ile mambo serikali ambaye ni serikali yenu imefanyia wananchi. Na mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu nyinyi ni watumishi ambao ni watumishi wa umma na wa serikali, muendelee na hiyo kazi. Na nimesema hivi, serikali zinakuja zikipita, lakini taifa linabaki milele. Si ni kweli? You must work not just with this government, but with every other government that is elected by the people of Kenya, because Kenya is bigger than any one particular government. Si namna hiyo? Si Ruto ndio ameanza hii mambo ya kutambua wazee wa mitaa? Si siku ile Ruto ataenda retire kutakuwa na serikali nyingine? Hiyo ndio serikali itakuwa, na nyinyi mtaendelea kutumikia Serikali zitakazofuata, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko serikali ambayo iko saa hii. Our country is superior. Wacha mzee, sema jina yako, sema mahali unatoka na useme jambo moja dakika moja, na huyo mzee mwingine.
His Excellency the Deputy President wa Jamhuri wa Kenya, all protocols observed. Kwa majina naitwa Geoffrey Kinyua Nabea kutoka kule Isiolo.